Mtazamaji wa Komba TV, ni wakati mwingine tunakutana tena kupeana taarifa za kimichezo. Leo hii nakuletea taarifa ambayo inamuhusisha Moses Phiri ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Simba. Taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo alipata majeraha kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, mchezo uliochezwa pale kwenye dimba la Kaitaba. Yapo mengi yanaendelea kuzungumzwa, kwa ajili ya wachezaji kuwalinda wachezaji wenzao. Hii leo ni la kuletea taarifa ya afisa habari wao ambaye ameizungumza, ameiandika kwenye mitandao yake ya kijamii, amezungumza na baadhi ya vyombo vya amezungumza kwenye media tofauti tofauti. Ninakuletea taarifa yake ama maneno yake ama na nukuu kile ambacho afisa habari wa klabu ya Simba amekisema. Sio mwingine ni Ahmed Ally. Amesema kwamba mtu anaweza kusema Simba tunapiga kelele na tunalia, lakini tunapigania haki ya wachezaji, haki ya klabu na haki ya huyo mchezaji. Kuna kipindi tuliwahi kumuuguza Shomari Kapombe kwa miezi 6 akiwa na majeraha na hatukupiga kelele kwa sababu tuliamini aliumia kwenye mazingira ya michezo. Peter Banda yupo nje kwa zaidi ya miezi 3, hatukupiga kelele kwa sababu tunaamini ameumia kwa mazingira ya kimichezo. Moses Phiri tunapiga kelele kwa sababu tunaamini kaumizwa kwa makusudi. Hiyo haya ni maneno ya Ahmed Ally, nimeanukuu hivyo akizungumza na moja ya media akisema hivyo. Sio wengine bali alikuwa anazungumza na Clouds Media kwamba mtu hawajapiga kelele kwa Shomari Kapombe wala Peter Banda, ila kwa Moses Phiri wanapiga kelele kwa sababu ameumizwa kwa makusudi. Katika mchezo huo Moses Phiri alionekana akifanyiwa rafu mbalimbali na wachezaji wa Kagera Sugar, na rafu hizo zimempelekea mchezaji huyo kukaa takribani wiki 4 nje akiuguza majeraha yake. Taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo anaendelea vizuri. Kwa afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema mchezaji huyo atakaa nje takribani wiki 4 bila kucheza mchezo wowote, na maendeleo yake ni mizuri kwa sababu hapo mkoani Mwanza ameangaliwa na kuonekana kwamba hajavunjika mguu ila ni majeraha ya ndani. Na kuletea nukuu ya mchezaji mwingine ambaye ni Shiza Kichuya, mchezaji wa Namungo FC, naye amesema alishawahi kufanya mahojiano na media mbalimbali, ameshawahi kuzungumza kwamba inabidi wachezaji walinde wachezaji wenzake. Na nukuu maneno ya Shiza Kichuya, alisema wachezaji inabidi tujilinde wenyewe, ni wakati sasa wa kuacha kuwalaumu waamuzi, kwani hawalindi wachezaji. Mi naona sisi wenyewe tujilinde, tujue kwamba hii ni kazi yetu na hii ndio sehemu ambayo kila mmoja wetu anapata pesa, hivyo haifai kumuumiza mwenzako kwa makusudi. Huyo ni Shiza Ramazan Kichuya, mchezaji wa Namungo FC. Alisema inabidi wachezaji kwa wachezaji waweze kulindana. Mtazamaji wa Komba TV, unaungana na Shiza Kichuya, wachezaji inabidi walinde wachezaji wenzao, ama unaungana na Ahmed Ally anasema kwamba wanapiga kelele kwa sababu mchezaji wao amefanyiwa rafu za makusudi. Dondosha komenti yako hapo ndani ya Komba TV. Ni wasaa wako sasa, utudondoshee komenti yako. Unaungana na Shiza Kichuya, inabidi wachezaji walinde wachezaji wenzao ili kuepusha majeraha ambayo yataweka nje kwa makusudi. Hiyo ni taarifa nimekuletea ambayo inamuhusu majeraha ya Moses Phiri ambaye alipata kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huo ulimalizika kwa goli 1-1 wakifunga Simba alipata goli moja lililofungwa na Enoch Baka. Kumbuka tunapewa udhamini mkubwa ama tunapewa nguvu kubwa na Fixi ambao ni watengenezaji warekebishaji wa simu za mkononi. Wanakuambia wanafanya marekebisho ya simu yako na kurudi ikiwa mpya, wanabadili kioo, wanatoa protector, wanabadili speaker, wanatoa kila kitu kwa ajili ya kufanya simu yako iwe mpya. Kama simu yako imeingia maji, wanarekebisha charge system yako, basi hawa ni Fixed, wako Makumbusho Complex floor namba 17. Unaweza kuwapata kwa namba za simu ambazo zinapita kwenye runinga yako.